Natamani kuona kwa upande wa wadogo zako ambao wanafanya sanaa, ni mdogo wako yupi anaweza akapata mafanikio zaidi, kwa sababu mwaka jana tumeona kuna wadogo zako na Diamond wameingia kwenye matuzo ya Grammy, lakini kwa bahati mbaya hawajachukua hizo Grammy. Sijui kitu gani ambacho kiliwakamisha kwenye ulimwengu wa kiroho spiritually, lakini mwaka huu je, ni msanii gani ambaye unamuona mdogo wako anaweza akapeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania?
Mimi kwanza niseme jambo moja la msingi. Unajua namba moja, napenda mafanikio kwa Diamond na kwa Harmonize. Napenda mafanikio kwa Alikiba. Napenda mafanikio kwa Levan. Napenda mafanikio kwa wasanii wote wa Tanzania. Jambo la msingi tu, msanii atakayetoboa ni yule ambaye anayemwamini Mungu na kumfuata Mungu. Kwa mfano, Harmonize mara nyingi tumemwona mwaka 2024 akiingia kwenye nyumba za ibada mbalimbali. Kuna watu walimtukana, walimponda, lakini yule jamaa anacheza na wakati. Anajua wakati huu unamhitaji Mungu kweli kweli. Mimi ni jambo la msingi. 2025, umeelewa? Harmonize atapiga hatua fulani ya maendeleo.
Kuliko Diamond.
Sijasema kuliko Diamond.
Au kwa upande wake.
Kwa upande wake tu. Najua tukisema kwenye ukweli, Diamond ndo baba wa nani? Wa Harmonize. Hakuna sikio linalozidi kichwa.
Kabisa.
Hamna sikio
linalozidi kichwa.
Harmonize kuzidi mafanikio ya Diamond, hiyo bado sana.
Okay.
Ni ngumu sana. Ila tu ni kwamba Harmonize hana mabifu. Hana mabifu.
Okay.
Mimi wote nawatakia mafanikio mema. Ila tu Harmonize kwa namna kipekee kuna hatua kubwa sana mwaka huu anaenda.
Okay.
Alimeza mwaka na Bwana na Kristo na atameza nani? Na kumbuka siku moja Diamond alitoka wimbo Haleluya. Wakamwinukia baadhi ya mashehe. Akanyong'onyea, akarudi nyuma. Kuna kipindi fulani Diamond anavaa paka msalaba. Akasikia tu na mashehe akafanyaje? Unajua mashehe wengi wapo mwilini, hawapo rohoni. Na ndio maana kila kitu kifanyika cha kwanza wao ni nini? Ni kugomba, kukashfu, ndio mpaka mniona hadi matusi anatukana. Mmempata vizuri?
Kuelewa.
Lakini Harmonize mara nyingi ameingia nyimbo za ibada. Pamoja watu kuongea maneno mbalimbali, yeye hakuangalia maneno, amesonga mbele.
Okay.
Hakurudishwa nyuma kwa maneno ya watu. Na niseme tu kwamba kitu ambacho atafanikiwa ni hicho. Ila nimwambie tu Harmonize aondoe lengo ya yeye kurudiana na Kajala.
Kwa nini?
Niliona siku ile pale Leaders Club yuko Mwijaku kama sikosei. Alafu yuko nani yuko comedian ni mdogo wangu huyu?
Stani Bakora.
Stani Bakora. Yuko na yule Shehe Ubobo yule. Shehe Ubobo yule. Shehe Ufata Upepo yule anaitwa nani yule? Anaitwa Shehe Mazinge. Sasa wewe mnafanya dua na Shehe Mazinge, mna kiti mko? Harmonize anajua kusambaratika yeye na Kajala ilikuwa ni kauli yangu mimi. Nimepata vizuri? Ni unabii niliotoa mimi. Anajua. Nafikiri ajui. Anajua na ushahidi uko hapo. Siku ile anamvisha engagement. Nilimwambia hapo hamtaweza kufanyaje? Hamtofanikiwa. Hapo hakuna ndoa, hapo hakuna uchumba. Nikawapa na muda. Umeelewa vizuri? Ndani ya muda wangu niliotamka yalitimia. Sasa leo wanafanya preset mkutano pale, wamemuweka Shehe Mazinge, Shehe Ubwabwa, Shehe Mburuzo. Pale hamna kitu. Walipoteza muda, wakapoteza chochote kile. Ndio maana alikufanikiwa. Huwezi mweka mtu kama yule. Umeelewa vizuri? Mazinge hana Mungu.
Okay.
Hakuna maombi ambao utaombewa na Shehe Mazinge ukapata majibu kwa Mungu. Hayupo, labda tu akutishe tu. Kuna wachawi, kuna nene nene. Hana Mungu yule. Mazinge hana Mungu. Shehe Majini hana Mungu. Unamwita Shehe Mazinge, hata Shehe Majini. Naomba watu wanisikilize mimi mtumishi wa Mungu, mimi nabii ninachokizungumza.
Walipoteza. Kwa hiyo nimwombe tu ndugu yangu Harmonize. Unajua Harmonize akiwa na Kajala ndipo ilipo nyota yake. Hakuna mwanamke ambaye ana nyota ya kumzidi nani? Kajala. Mwanamke, hakuna mwanamke atakayetokea kwenye maisha ya Harmonize, mwanamke ambaye atakuwa na nyota ya kumshinda nani?
Kwa Harmonize.
Ndio maana mdogo wangu Harmonize anaamua kubadilisha mela zuri. Leo mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, ya mke atafanyaje? Labda atampata mwanamke mwenye kama nani?
Kama Kajala.
Na mimi Kajala nisha kumwambia. Umeelewa? Usikubali nyota yako itumike. Umeelewa vizuri? Sababu nyota ya Kajala ni nyota ambayo inaleta mwangaza. Angalia mafanikio yake. Alipokuwa na Kajala aliendelea. Walipofakana wakaachana tena pale yakawa magumu.
Mambo kama magumu.
Alivyomrudia akafanyaje? Nyota sasa hivi hayuko na Kajala. Ndio tunaona haya. Mimi nampenda sana Harmonize. Lakini kuna muda mwingine akiwa ni msikivu lazima asikilize watu. Kwa hiyo niseme tena, Harmonize hatapata mwanamke mwenye nyota kama Kajala.
Okay.
Umeelewa vizuri? Sawa na Diamond. Hatapata mwanamke mwenye akili tofauti na Zari.
Kwa Zuchu na akili.
Hawezi kupata mwanamke mwenye akili kama nanili. Kwa sababu tujue Zari hakumpenda Diamond kwa sababu ya mali. Umeelewa? Alimpenda kwa mapenzi ya dhati. Zuchu ameingia tu kwenye mapenzi ya Diamond kwa sababu nini? Sababu Diamond ni nani? Diamond ni bosi wake, ni mtu ambaye ni mafanikio. Na Zuchu akitoka kwa Diamond, Zuchu anakufa kisanaa. Serious.
Akiwa katika kimahusiano.
Atoke tu pembeni, hata tu lebo kama lebo, hatuendelea.
Okay.
Zuchu na Nandy vitu tofauti. Nandy atasimama bila Diamond, Nandy atasimama bila Harmonize, atasimama bila Alikiba, Nandy atasonga bila Jux, atasonga bila Nega,
Bila mumewe.
bila mmewe. Lakini baada ya kuambatana na wale kufunga ndoa sasa, kuna kitu hapa Mungu akawakamilisha. Wakawa mwili mmoja. Kwa hiyo Harmonize anikubalie anikatalie. Anikubalie, simu yangu nayo naifungua sababu haina bando. Sababu sijui sina vocha. Kuna nikikuonyesha ile post ambayo nilimwambia Harmonize, yeye na nani, yeye na Kajala. Umepata vizuri. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tuweke respect.
Okay.
Kwa sababu Harmonize alipunguza respect kwa nani? Kwa Kajala. Alimfanya Kajala kama mwanamke tu wa Tandale wa Manzese, akasahau ile neema alionao Kajala. Sasa yani hivyo, huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa leo, niseme tu hayo wapendwa.
Sawa. Si bado tunakushukuru sana.
Mbarikiwe sana ndugu zanguni. Mungu awabariki.
Amen. Bana tuko fresh.
Vizuri.